Sababu ya hayo
Tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu
atakayeua mtu bila yeye kuua mtu
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila kufanya ufisadi katika nchi.
basi ni kama ameua watu wote.
Kumbe wewe ukiua mtu mmoja asiyekuwa na dhambi ni kama umeua watu wote. Ehe.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Ndio, ndio watu. Kumbe ukikupata mtu ambaye yuko karibu na kufa ukamsaidia ama ukamuokoa mtu na kifo, ni kama umeokoa dunia mzima. Na ukiua mtu asiyekuwa na hatia ni kama umeua dunia nzima. Hiyo ndiyo hukumu ya Qur'ani. Kumaanisha ukiua mtu ambaye hana hatia, wewe ni kama una hukumu yako ni kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wanaofuatilia vipindi vyetu vya Tauhid Islamic Preachers. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kwire bin Kaguo, na leo kama kawaida yetu nimekuja pamoja na wageni hapa tukiendelea na mada zetu ambazo mnazipenda. Leo tukiwa tunazungumzia kuhusu umwagikaji wa damu.
Winfred Nduku aliye na umri wa miaka 24 aliwaua wanao wawili, Tyra Nduku mwenye umri wa miaka 6 naye Jamiri Nduku mwenye umri wa miaka 2. Inasemekana waenda zao walikumbana na kifo chao baada ya kuitisha chakula kutoka kwa mama yao.
Nikamuuliza, umekuja saa hii unacheza na simu na mtoto hajalala mchana, mpatie chakula kwanza, ndio hii. Mpatie chakula amalize alale. Ndio uchati na simu. Ile maji nilikuwa nakunywa hapa na kikombe nikamrushia, nikamwambia patia mtoto chakula juu na kuongelesha usikii kama ni mtu anaongea. Akaniambia hata wanajua naweza waua nijiue. Akaruka akakuja akatoa hapa kisu. Sasa mimi nikafikiria ni kiti amedunga, nikawa amefanya hivyo mara mbili. Nikafikiria ni kitu nini amedunga ni kiti. Akaruka kwa huyu mwingine alikuwa amekaa pale.
Licha ya watoto.
Nimesema nitangulize kukuambia mada kabla sijakutangulizia wageni, kwa sababu mada watu wengi sana wamekuwa wakitaka kuisikiliza mada hii. Na alhamdulillah, alhamdulillah alladhi samad. Sifa zote njema na shukrani ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mtegemewa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tunamtakia rehema na amani zimwendee mtume wetu kipenzi chetu, nabii ambaye hapana nabii baada yake. Ukisikia mwingine baada yake jua huyo ni feki, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo niko na askofu ndugu yetu katika ubinadamu ambaye ni Askofu Stephen Gichohi wa Mwangi. Leo amefika mapema kabisa ili aweze kushirikiana nasi katika kujadiliana katika mada hii ya umwagikaji wa damu. Sijui leo kavaa nguo nyekundu ama inaashiria damu, atatuambia mbele mbele ya safari huko. Na mkono wangu wa kushoto niko naye Amir Yusuf Wambugu ambaye ni mhadhiri wetu wa kimataifa, na mkono wa kushoto kule mwisho kabisa yuko shekhe wetu hapo, unamuona amevaa kanzu ya dukani, kanzu nyeupe, mashallah, anatoa nuru kabisa, naye si mwingine anajulikana kama Sheikh Said Mwirigi. Na leo kama ilivyokuwa kawaida yetu ama desturi yetu, huwa tunamsikiliza mwalimu kwanza dakika 10, upande wa pili dakika 10, kisha tunaingia katika awamu ya pili ambayo huwa ni dakika 5 5, kisha baada ya hapo tunaingia katika kipindi kinachojulikana kama kipindi cha Lala Salama. Huwa ni kuulizana maswali. Unajikaza vizuri, unaulizwa swali na wewe unachimba katika vitabu, maana hatutaki majibu ya vichwani tu, hatutegemei akili zetu peke yake, tunaangalia katika vitabu. Hapa mezani kuna kitabu cha Qur'ani, Qur'ani takatifu ama ukipenda Qur'ani tukufu, na kuna kitabu cha ndugu zetu kinajulikana kama Biblia. Kwa hivyo katika mjadala wetu siku ya leo tutazidi kutumia vitabu hivi viwili ili tuangalie, je, huu umwagikaji wa damu vitabu hivi vinasemaje? Maana nchi imeharibika. Leo katika vyombo vya habari utasikia mama kaua wanawe, mume kamua mkewe, mke kamua mumewe, au ndugu kamua ndugu yake, au jirani kamua jirani yake. Mambo haya kwa kweli hayapendezi, na hawa watu huenda labda hawamjui Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni vizuri wewe kabla hujachukua kitendo cha kumua ndugu yako au kumwaga damu ya ndugu yako, kwanza tusikilize maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayeanzisha mada siku ya leo si mwingine Ni askofu mwenyewe, Askofu ama Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi. Tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunakaribisha katika Uislamu.
Asante. Asante.
Karibu sana, dakika zako ni 10 kuanzia sasa hivi.
Okay, basi wasikilizaji wangu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na kama vile nimewambia, mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Basi kama mada ilivyo, ni jambo la kushangaza sana. Ni jambo la kushangaza ya kwamba wakati kama huu wa COVID-19, wakati watu wanamuomba Mungu, si tunamuomba Mungu, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea hili jambo la COVID-19. Yaani watu wamegeuka sasa ndio wanachinjana kama kuku. Jambo la kushangaza sana. Hata sisi hawa ustadhi na wahubiri kama sisi, ni maombi yetu na dua ya kwamba hili jambo litakoma moja kwa moja kwa jina la Yesu. Na ningetaka uelewe ya kwamba Mungu huwa hapendezwi na damu inapomwagika ovyo ovyo. Damu inapomwagika ovyo ovyo inachafua nchi, na badala baraka za Mungu zionekane, mambo machafu inaanza kutokea. Sisi katika Biblia tunajua kabisa mtu ambaye anamwaga damu, yule mtu amejiletea laana katika maisha yake.
Akifikishwa kwa mara ya pili mahakamani baada ya kutiwa mbaroni wikendi iliyopita, Beatrice Mwende anayetuhumiwa kwa kuwaua wanawe wanne, tuhuma ambazo amekiri kuwa ni za kweli mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Naivasha Yusuf Baraza.
Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 6. Na nyinyi ambao mnamwaga damu nyinyi, tunaonya kwa jina la Yesu, mwache hiyo tabia kabisa. Na hiyo roho imekuja kwenye hili taifa letu pia tunaikemea kwa jina la Yesu, ili tukae kwa amani tuweze kuomba Mungu aweze kusaidia wakati kama huu. Lakini sio damu inamwagika ya watoto, ya akina mama, ya wanaume pia. La, hiyo tumekataa. Tumekataa kabisa. Hebu sikia vile Biblia inasema.
Atakayemwaga damu ya mwanadamu,
Biblia inasema atakayemwaga damu ya mwanadamu,
damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu,
huyu aliyomwaga hiyo damu, Biblia inasema ya kwamba naye pia damu yake itamwagwa na mwanadamu.
maana kwa mfano wake Mungu
Kwa mfano wake Mungu
alimfanya mwanadamu.
alimfanya mwanadamu.
Na nizaeni,
Unaona, sasa Biblia inasema vizuri ya kwamba mwanadamu ametengenezwa na mfano wa Mungu. Kwa hivyo kulingana na Biblia, wakati unaua mtu ni Mungu mwenyewe unaua, wewe na kuonya wewe kwa jina la Yesu. Hiyo tabia uache kabisa. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 10. Nataka kuweka ile msingi ya kukuonyesha kumwaga damu sio kitu kizuri. Hata mimi naamini hata nyinyi Waislamu hamuamini katika kumwaga damu. Nafikiri nimesoma kwenye Quran kama sijakosea sura 17 mstari wa 33 ambayo itasomwa, utasikia kati ya mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam umwagikaji wa damu pia eneo la Uislamu haujakubalika. Hebu soma inasemaje?
isije ikamwagika damu ya asiye makosa
Unaona, isije ikamwagika damu ya asiye na makosa katika nchi ya Kenya ama duniani
katika nchi yako akupaye Bwana Mungu wako
ambayo Mungu ametupatia iwe urithi, ikiwa na damu juu yako.
iwe urithi, ikiwa na damu juu yako. Lakini mtu awaye yote akimchukia mwenziwe na kumtoa
Lakini mtu awaye yote akimchukia mwenziwe na kumtoa
na kumwinukia akampiga hata akafa,
na kumuinukia akampiga hata akafa, mstari wa 10 peke yake.
basi imeisha.
Endelea tu.
10.
Unaona Biblia yenyewe imekataza kumuua mwenzako. Kumuua mwenzako sio kitu kizuri hata kidogo. Utajiletea laana na mikosi katika maisha yako. Na hiyo roho tumeikemea kwa jina la Yesu, kwa sababu ni roho ambayo inachafua nchi ambayo Mungu ametupatia. Watu waishi kwa amani wakati kama huu, na sio wakati wa coronavirus peke yake. Wakati wote Mungu ametukubalisha tuishi hapa duniani, wacha tuishi bila kumwaga damu, kwa sababu damu inachafua nchi. Pia ukisoma Unajua hili utasoma ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapo hapo 19 mstari wa kwanza hadi wa 13, Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli mahali watakapoenda kukaa watengeneze miji mitatu. Hiyo miji ilikuwa mtu yoyote, tuseme kwa mfano amemuua mwenzake, alikuwa moja kwa moja akimbia kwa ule mji mmoja wa ile miji mitatu. Akiingia kwenye ile miji mitatu, mmoja wa ule miji ile mitatu, wazee walikuwa wanakaa chini wanajadiliana waone kama ule mtu aliua yule mtu akipenda ama alimuua asipokuwa anapenda. Wakijua kabisa uliua ule mtu ukipenda, ulikuwa unatolewa kwenye ule mji, unakuja unapigwa na mawe unakufa, wewe ambao umeua. Wakiona saa zingine uliua ule mtu haukuwa unapenda, saa zingine ulikuwa unajenga nyumba, jiwe likaanguka likamgonga accidentally bila wewe kutaka. Wakijua kabisa ya kwamba haukumuua ukitaka, walikuwa wanasema ukae kwenye huo mji mpaka kuhani mkuu ambaye atakuwa anatawala nyakati zile, mpaka atakapokufa ndio ulikuwa unaachiliwa urudi ukakaa na watu wale wengine. Kwa hivyo umwagikaji wa damu ni kitu ambacho Mungu yuko kinyume na nyinyi ambao mnafanya hayo mambo, na ni jambo la kushangaza. Usifikiri watu wameanza kuuana leo. Ili unajua kuna kitu kimoja ambacho niko nacho mahali hapa. Kwanza ili taifa letu hii Kenya hii Kenya inahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kuna hii magazine ambayo nilipata. Unaona, ukiangalia hii magazine utaona vile watu wamekuwa wakikufa vifo ambavyo havieleweki hapa Kenya. Ukiangalia kama sasa huyu ni Robert Ouko. Huyu mtu aliyemuua mpaka leo hajajulikana. Wewe ambao uliua Robert Ouko, wewe nakuonya na hii kidole kwa jina la Yesu. Najua wengine wenyu mmekufa lakini watoto wenu wanaishi. Hii damu ya huyu mwanaume, hii damu ya mwanadamu sio damu ya kuku. Na kuonya wewe kwa jina la Yesu. Hii damu ukiangalia huyu ni mwingine ni Muge. Yaani wanaua mpaka makuhani. Yaani jambo la kushangaza hapa kuna Muislamu. Hongera hapo, Mungu awabariki. Hapa hakuna Muislamu yote. Hao ni Wakristo wanauana. Unajua wale watu wamekuwa wakiuana hii nchi ni Wakristo pamoja na Waislamu wengine ambao wameingilia mambo ambayo sio ya kweli. Huyu ni Muge. Si unaona huyu alikuwa Muge, unakumbuka? Huyu alikuwa bishop wa ACK. Huyu bibi aliuawa mpaka leo hakujajulikana. Kwanza ile ambayo inaumiza kabisa ni mwanamke. Anaitwa Julia Ward. Huyu mwanamke alikutwa huko Masai Mara. Ameripiwa kwanza baba yake na hapo na mtoto mwingine babake isipokuwa. Yaani babake anapokumbuka nchi ya Kenya huwa anailaani kabisa kwa sababu ni mwanamke. Huyu ni JM Kariuki, huyu ni Father Kaisa. Unaona? Haya, angalia huyu ni nani? Huyu ni Tom Mboya. Huyu ni mwingine. Sasa ile ilitisha sana mpaka watu wanaingia kanisani Rift Valley nyinyi. Wakachomea watu na can you imagine, hakuna msikiti yoyote hata wakati wa post election battle hakuna msikiti yoyote ilichomwa. Kwa hivyo hii ndio jambo hata unaona hii corona virus imejaa hapo, usidanganywe. Kwa tabia hii ya kuwa lazima nyinyi wanasiasa mnanisikiza hapa. Sitaki kujua wewe ni nani, kwa sababu wewe ni udongo. Wewe ni udongo. Na hapo ukiwa mwenzako, usijue utakaa hapo forever, hata pia utaondoka. Hii mambo ya kuua hii ni kama kwa sababu ya hii kitu sasa, unajua viongozi wakianza huko kuua, sasa wale wengine wako huko chini watamalizana. Yaani hili jambo la kuua ni jambo ambalo linahitaji lishughulikiwe vizuri kabisa. Na hao watu ambao wanaua watu, hao watu, wewe ambao unaniangalia hapa wewe. Hata wewe mwanamke ambaye umekuwa ukitoa mimba wewe pia ni muuaji wewe. Wewe ni muuaji wewe kabisa. Kama unajua umeshaitoa mimba ukaua mtoto wewe, wewe ni muuaji kabisa. Na muuaji yani anajiletea mikosi, anafanya nchi kama hii iende vibaya kwa sababu wewe anakuona, wewe unasikiza wewe. Hiyo tabia ya kuua. Hata nyinyi Waislamu pia mnatakikana pia muingilia watu wanaitwa Al-Shabaab. Kwa sababu nao pia wameharibia jina, kwa sababu nao wametokea huko. Yaani wale watu wamekuwa wakiua watu hapo, sidanganywa, ni Wakristo pia na Waislamu. Kwa sasa hao watu wameuawa, si umeona wale Wakristo, wao sio Waislamu. Lakini nanyi pia mkikuja upande wenu utakuta kuna mambo yamekuwa yakitokea ambayo sio mazuri. Hiyo umwagikaji wa damu lazima tuuache kwa jina la Yesu. Wacha mimi nitumie jina la Yesu kwa sababu lile ndio linanisaidia mimi. Na Mungu naamini kabisa atakusaidia. Hebu nisomee hapa kwenye kitabu cha wacha kwanza niseme muuaji ni nani? Muuaji ni nani? Muuaji ni mtu ambaye anaua mwenzake, anamtoa uhai. Yaani Mungu ameleta mtu hapa duniani, wewe sio ulimleta hapa duniani, alafu wewe unaua huyo mtu wewe, wewe ndio muuaji wewe.
Saa zingine unatumia panga unamkatakata, saa zingine unatumia risasi unampiga risasi unamuua. Yaani jambo la kushangaza mpaka wanakata watu sehemu za siri. Yaani unakata mtu hiyo sehemu ya siri kwanza ulipeleka wapi wewe? Wako ni mchawi ama ni nini wewe? Saa zingine unamnyonga na kamba, unamchukua na mtupa baharini mpaka wanyama wanakataa kula yule mtu. Tunakuja kujua kabisa wewe ndio ulio, yaani muuaji ni mtu mbaya. Na lazima hili jambo tuache kwa jina la Yesu. Na hiyo roho nimeikemea kwa jina la Yesu. Na wenzangu watakuja nao wataikemea na njia zake. Kuua mtu ni kitu mbaya sana. Na wacha nikwambie, wacha nikusomea andiko moja, nafikiri muda wangu umeisha. Nataka nisomee Kutoka 20 mstari wa 13. Ndio nimpishe mwenzangu. Mungu katika zile amri zake 10 alikuwa amesema usiue. Kwa hivyo wakati unaua unazivunja zile amri za Mungu wewe. Hebu soma inasemaje?
Usiue.
Usiue.
Tajiri mkubwa nchini Kenya ameuawa kikatili huku mkewe akitajwa kuwa mhusika mkuu na yuko chini ya mikono ya kisheria. Kinachotajwa nyuma ya mauaji hayo ni utajiri alionao mfanyabiashara Tob.
Huyo ni Mungu amesema hivyo. Kwa hivyo mimi nimethibitisha kwamba kuua ni mbaya na hii roho tumeikemea kwa jina la Yesu Kristo hapa Kenya. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Unaweza endelea.
Naam, shukran sana Askofu kwa mada yako nzuri na kukemea ambako umeweza kukemea wauaji. Kwa kweli kuua si haki, kwanza kuua nafsi ambayo haina hatia. Qur'ani inasema na Biblia inasema. Na ukiangalia katika bendera yetu ya taifa utakuta kuna rangi nyekundu. Ukiuliza inamaanisha nini, utaambiwa kwamba ni damu ya Waafrika ama Wakenya waliopigania uhuru wa nchi hii. Kwa hivyo hiyo inatosha, hatuhitaji damu nyingine sisi wenyewe kuuana, kwani sisi sasa hivi inatakiwa tudumishe ule undugu kama Wakenya. Ila mimi nashangaa Bishop, umetoa jasho, umekemea katika jina la Yesu, lakini kila siku mnatuambia damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kabisa.
Sasa hii damu tutakuja huko ile dakika 10
Bado ilimwagika katika waokoa hao wamesahau tena.
damu bado wanasifu damu, damu.
Ya Yesu.
Sasa
Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu. Ndio hiyo damu, ndio hiyo. Kama hiyo damu ingekuwa ndani yako ungekuwa unaua wewe, unaniangalia kwa wewe.
Sasa hii mambo ya damu tusije tunakemea damu, kumbe huku tunaisifu damu. Kwa hivyo mimi ni mwenyekiti, mimi naweka tu sawa mambo, alafu acha nimpishe Ustadhi Yusuf Wambugu naye kwa dakika 10 aweze kukuelimisha ama kukumbushana ama tuelimishe sisi. Je, Qur'ani ama Uislamu unasemaje kuhusu umwagikaji wa damu? Maana sisi Waislamu hatuamini mtu amwage damu tuokoke, ama tumwage mtu damu ndo sasa yani
Wokovu uje. Unajua kunao usema oh, Muislamu sijui akiua mtu ataenda peponi atapata mabikira.
anaenda peponi apate mabikira 72. Mambo hayo hebu tuelimishe tupate faida.
Hizo ni kacheshe tu. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza kuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 30. Hapa ndipo tutakapoanzia, maana hapa ndipo palipotajwa umwagikaji wa damu mara ya kwanza tangu Mwenyezi Mungu kuumba viumbe. Imetajwa vipi? Qur'ani 2:30.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio
Wakumbushe watu habari hii
Mwenyezi Mungu anasema tukumbushe watu habari hii.
wakati Mola wako alipowaambia malaika,
Wakati Mwenyezi Mungu amekaa na malaika akawaambia malaika,
mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi,
Mwenyezi Mungu anasema nitaleta viumbe wengine, kumaanisha kabla ya wanadamu kuwepo katika dunia kuna viumbe wengine waliokuwa katika hii dunia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi.
nao ni wanadamu.
Nao hao viumbe ni wanadamu.
Wakasema malaika,
Malaika wakashangaa wakamuuliza Mwenyezi Mungu,
utaweka huko watakaofanya uharibifu humo
utaweka huku katika dunia watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu?
na kumwaga damu.
Maana malaika wanajua wale viumbe waliotangulia katika dunia walimwaga damu, ambao walikuwa ni mapepo. Majini ndio walianza, ndio waliumbwa kwanza kabla ya mwanadamu. Walipokaa katika hii dunia walimwagana damu wenyewe kwa wenyewe, ndio Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Sasa Mwenyezi Mungu ananadi kuumba mwanadamu amlete katika ardhi. Malaika wanauliza, utaleta watakaofanya ufisadi katika dunia na kumwaga damu? Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi najua msio yajua, lakini angalia Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mwanadamu, katika watoto wa kwanza wa Adam kukaingia umwagikaji wa damu wa mwanzo kabisa katika Qur'ani hiyo sura ya 5 aya 27.
5:27.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
5:27 inasema hivi.
Aha. Inasema nini?
27.
Aha.
Nawasomea habari za watoto wawili wa Adam wa Kaini.
Hapa tunaambiwa tusomee watu habari za watoto wawili wa Adam. Huyu ni Kaini na Abel. Ehe.
Walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao
Walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao na ya mwingine haikukubaliwa.
na ya mwingine haikukubaliwa.
Wengi hawajajua kwa nini haikukubaliwa. Ni kwa sababu huyu mmoja alitoa katika kile alichokipenda. Alitoa kile kitu kizuri anachokipenda. Abel alitoa mbuzi aliyonona tena aliyompenda. Huyu mwingine sio kwamba hakutoa matoleo, alitoa, lakini alitoa nafaka ambayo ni ile dhaifu. Hakutoa katika ile ambayo alipenda zaidi, alichukua ile dhaifu ndio alitaka kumpatia Mungu. So ndiposa matoleo yake yakakataliwa. Na ndio leo wewe unayetufuatilia tunakueleza kama ni Muislamu, wakati unapotoa kama alivyosema Allah, toa kile unachokipenda. Usitoe kile kitu ambacho dhaifu ndicho unatoa kusaidia nacho watu, kile kitu ambacho yani mabaki. Toa kile ambacho unachokipenda wewe. Ehe.
Akasema yule isiyokubaliwa sadaka yake, nitakuua.
Ndio akamweleza, wewe nitakuua. Ehe.
Akasema yule aliyehadidiwa kuuawa, ahidiwa kuuawa, Mwenyezi Mungu huwapokelea wamchao tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kama utanyosha mkono wako kwangu kuniua, mimi nitakunyoshea mkono wangu kukuua.
Ndio. Ehe. Mimi sitakunyosha.
Sitakunyoshea mkono wangu kukuua.
Ndio.
Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wangu.
Kumbe ukiwa unaogopa Mwenyezi Mungu huwezi ua mtu. Ehe.
Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako.
Ndio. Kumbe pointi kubwa, unapomuua mtu unabeba dhambi zako na unabeba dhambi za yule uliyemuua, na ni hasara kubwa sana, kwa sababu mwisho wake na machukio yake ni jahannam. Na huyu Kaini alipoua Abel, Mwenyezi Mungu alikasirika na akamlaani Kaini. Na ndio kutokea hapo Mwenyezi Mungu akawaambia wana wa Israeli na watu wote jumla duniani, akawaambia nini? Aya 33, 32.
32.
Ndio.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
atakayeua mtu bila yeye kuua mtu
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila kufanya ufisadi katika nchi.
basi ni kama ameua watu wote.
Kumbe wewe ukiua mtu mmoja asiyekuwa na dhambi
Nimemweka kwenye kiti nikamnyonga bila hata kutumia nguvu nyingi. Nilipomaliza na kuhakikisha kuwa amekufa, nilifurahi sana. Nikamchukua huyu wa pili, pia huyo nikamnyonga hadi walipokufa wote. Nilihisi vizuri kama nimefanya kitu kizuri sana.
I felt so much excitement.
Mwende sasa anadai kuwa alitekeleza unyama huo kutokana na msukumo wa nguvu asizozielewa, akimlaumu mumewe aliyoachana naye kwa kusababisha maafa hayo.
ni kama umeua watu wote. Ehe.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Ndio. Ndio. Watu. Kumbe ukikupata mtu ambaye yuko karibu na kufa ukamsaidia au ukamuokoa mtu na kifo, ni kama umeokoa dunia mzima. Na ukiua mtu asiyekuwa na hatia ni kama umeua dunia nzima. Hiyo ndiyo hukumu ya Qur'ani. Kumaanisha ukiua mtu ambaye hana hatia, wewe ni kama hukumu yako ni kama umeua dunia nzima. Angalia sasa hivi katika vyombo vya habari. Juzi watoto wawili wameuliwa, wametiwa ndani ya gari.
Kitengela.
Mpaka saa hii uchunguzi unaendelea. Maafisa wa DCI wanachunguza hili tukio. Inafikia wapi mpaka mtu anachukua mtoto mdogo, tunawaita malaika. Watoto wadogo hawana dhambi, unachukua unaua. Hii hapa tumefikia wapi? Ndio nakuta maradhi kama haya yanazidi, inazidi shida, umaskini unazidi katika dunia, kama ni mvua inanyesha ya mafuriko ya kuangamiza, kwa sababu ya maasi ambayo tumemwaga damu katika dunia. Umwagikaji wa damu umekithiri. Juzi kuna mama anasema, oh, mimi niliingiwa na pepo, akanyoka watoto wake wanne.
And that is what I
Nilichukua huyu mdogo nilikuwa nimemweka kwenye kiti, nikamnyonga bila hata kutumia nguvu nyingi. Nilipomaliza na kuhakikisha kuwa amekufa, nilifurahi sana.
I placed her, I covered her, the baby shawl.
Nikamchukua huyu wa pili, pia huyo nikamnyonga hadi walipokufa wote.
I also strangled the boy.
Nilihisi vizuri kama nimefanya kitu kizuri sana.
I recovered. I felt so much excitement.
Mwende sasa anadai kuwa alitekeleza unyama huo kutokana na msukumo wa nguvu asizozielewa, akimlaumu mumewe aliyoachana naye kwa kusababisha maafa hayo.
I think I
Nilisikia sauti ya mume wangu tuliyeachana ambaye ana mienendo ya kishirikina. Nashuku sana. Nilisikia sauti yake akinishukuru sana na kuniambia nimefanya vizuri.
struggle the children.
Huku mahakama ikitoa siku 7 zaidi.
Mwisho kotini anajitetea ati ni pepo alimuingia, amenyonga wote, ameua. Fisadi na umwagikaji wa damu. Unakuta mtu anaua bibi yake, anaua watoto na yeye anajinyonga. Imefikia hapo. Sasa hivi kuna hatari mpaka imetangazwa hali ya hatari area ya Kitengela, watoto wanaibiwa, wakipatikana wameuliwa, wananyofolewa sehemu zao za siri. Watoto wa kike wanakatwa matiti yao. Na hizi ni itikadi na mila potofu ambazo ni za dini za Freemasons huko. Watu wanauza watu wenzao, watoto wanakatakatwa. Leo mtoto akipotea, mtu hata unakaa ukihangaika, sijui utampata akiwa hai ama amekufa. Fisadi juzi tumeona katika mtandao hapa Nairobi River, hapa ili ya Korogocho, wamezikwa vijitoto vidogo. Wanawake siku hizi wanazaa ama anatoa mimba anatupa Nairobi River. Kuna kaburi nyingi tulionyeshwa za watoto vidogo vidogo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kama katika kitabu cha Qur'ani 17:33 aliyonukuu Bwana Bishop 33.
17:33.
Oh, hilo.
Naam.
Yeah.
Fisadi imejaa katika dunia na umwagaji wa damu. Wanawake, mtu mwenyewe anakimbia yeye alaa mjini, anakwenda na jamaa anapima kilo, anapima kilo, kakipata mimba, kanatoa, kanatupa katika Nairobi River. Sikiliza Mungu anasema nini?
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Ndio. Ndio.
Akahukumu hakimu kwa mtu huyo anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa, na mwenye kuuawa kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu mrithi wake juu ya muuaji huyo.
Ndio. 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 Ndio.
Akitaka ataomba kwa hakimu kuwa amuue.
Oh, hiyo kuna nataka katika Qur'ani. Qur'ani 651.
651.
Naam. Maana hii ni ya wale ambao wanaua watoto wadogo. Pia Mwenyezi Mungu anasema
Mama mmoja alipoamua kuwaua wanao wawili kwa madai ya kukosa chakula cha kuwapa hao wanawe. Winfred Nduku aliye na umri wa miaka 24 aliwaua wanao wawili Tyra Nduku mwenye umri wa miaka 6 naye Jamir Nduku mwenye umri wa miaka 2. Inasemekana waenda zao walikumbana na kifo chao baada ya kuitisha chakula kutoka kwa mama yao.
Sasa nikamuuliza, umekuja saa hii unacheza na simu na mtoto hajalala mchana, mpatie chakula kwanza ndio hii. Mpatie chakula amalize alale. Ndio uchati na simu. Ile maji nilikuwa nakunywa hapa na kikombe nikamrushia, nikamwambia patia mtoto chakula juu na kuongelesha usikii kama ni mtu anaongea. Akaniambia hata wanajua naweza waua nijiue. Akaruka akakuja akatoa hapa kisu. Sasa mimi nikafikiria ni kiti amedunga, nikawa amefanya hivyo mara mbili. Nikafikiria ni kitu nini amedunga ni kiti. Akaruka kwa huyu mwingine alikuwa amekaa pale.
Licha ya watoto kupelekwa katika zahanati iliyoko karibu kwa tiba ya dharura, waliaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu.
Kumshika akaniambia hata wewe nitakuua. Akanidunga, akanirushia, nikashika kisu. Akakataa nayo akajidunga sasa tumbo. Tukaguka na yeye nje. Sasa ndio nikapiga duru, wakatoka wakamshika.
Kwa sasa anaendelea kupokea tiba katika hospitali ya Mama Lucy.
Wakati nilimkuta hapa nje nikamuuliza, kwa nini Winnie unajidunga kisu? Aliniambia wacha madhe nikufe.
Juu hata hao watoto hawakaangi na wao sana. Shosho yake ndiye anakuanga na wao wakati.
wala msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
651. Sema, waambie, njooni nikusomeeni Aliyokuharamishieni Mola wenu, na aliyokuharamishieni si yale ya uongo mnayojidai nyinyi kuwa Mungu amekuharamishieni, ya kwamba msimshirikishe na chochote na kuwafanyia wema wazazi wenu, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Ndio. Aha. Unaona, wengi wanaoua watoto hao wanawake ambao wananyonga nyonga tutoto twa kuzaliwa, eh? Wanaogopa umaskini. Mtu anaona nitazaa, nitapata shida, nitapata matatizo. Mwenyezi Mungu anasema msifanye hivyo. Na katika hukumu ya madhambi makubwa baada ya shiriki, shiriki ni kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na Mungu mwingine, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi ya pili kwa ukubwa, maana katika Uislamu kuna dhambi ndogo na kubwa. Unajua kule kanisani kila bishop anasema hamna dhambi ndogo
Hapana, hata kwa Biblia.
Ndogo
mbele ya Bwana,
Hapana.
hakuna.
dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana.
Hapana.
Atatueleza, wewe tulia.
Haya.
Naam, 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 shukrani sana.
Tunasema hivi, katika dhambi kubwa ya pili baada ya shiriki ni mwanamke ama mama kuua mtoto wake kwa kuogopa nini? Umaskini. Hii ni dhambi kubwa sana kuliko hata kulewa, kuliko hata kuiba, kuliko hata yani, baada ya shiriki dhambi kubwa sana kwa kubwa zaidi ni hii abortion ambayo juzi uliona wanawake wameanza kuandamana.
Naam, naam.
Inasemekana saa hii hata bunge imepelekwa kwa bunge yetu ya Kenya, wanataka kupitisha sasa abortion iwe inafanyika. Hatari kubwa, tunawaonya katika jina la Allah. Maana la Yesu halina nguvu, ni moshi tupu.
Ndio.
Tunawaonya katika jina la Allah, ninyi ambao mnataka kupitisha abortion katika nchi yetu ya Kenya, mjue kwamba huo ni uaji na umwagikaji wa damu, na ikifanyika ni laana itaingia katika nchi yetu. Nashukuru sana.
Kwanza wewe unaniangalia hapo wewe.
Naam, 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 barabara kabisa. Mpenzi mtazamaji, nafikiri tunaenda vizuri. Na sasa hivi mimi kama mwenyekiti ni kumpokeza tu bwana askofu. Ingekuwa kuna kipaza sauti tungesema mpe maiki, akapewa maiki. Lakini sasa hivi nakupa zamu yako uweze kwa dakika 5 vile vile kuweza kama kuna jambo ambalo ulikuwa umesahau utoe, kama kuna kitu bwana Muislamu hapa ambaye ni Yusuf Wambugu, kama kuna kitu amechomekea, maana amesema hakuna dhambi ndogo vile mnavyoimba nyinyi, maana mnasawazisha kila kitu. Aliyekula riba, aliyeiba kuku, aliyeua, aliyesema uongo, nyinyi kwenu hukumu ni moja.
Aliyepiga geta
Ila ikifika mahakamani kuna kufungwa miaka 7, kuna wa maisha, kuna kuuawa, lakini dhambi zote tunasema ni sawa.
za
Sasa dakika 5, maana hapo kwenye ile damu nyingine hujataja, utuambie ile damu ya mtoto wa Mariamu mnataka kila siku mnaisifia.
wanasifia umwagaji wa damu hapo.
Hao waliomwaga hiyo damu mpaka tangu kipindi kilichopita hujaniambia wataingia peponi, wataenda motoni.
Muhimu.
Okay, basi mimi namshukuru Mungu tena. Mimi ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, mwanzilishi wa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ni 0722857530 au 0722 85 75 30. Ni Wakristo ambao mko mbali, mnaweza nipigia tuweze kujadiliana ili tuweze kusaidiana. Jambo ambalo ningetaka kusema hapa ni jambo la kushangaza. Hata mimi nimempoteza binamu yangu ambaye alikuwa anaitwa Mwangu wa Mitiai, mahali panaitwa Kachocho, na aliuawa kifo cha unyama sana. Na kwanza wewe ambaye unanisikiza hapa na ndio kazini yangu wewe. Wewe unanisikiza wewe, hiyo miguu mahali ulipeleka wewe. Kwa sababu najua tulimzika bila miguu. Miguu ilikatwa, walienda na hiyo miguu mpaka leo hatujaiona hiyo miguu. Kwa hivyo tunapoongea uuaji Kenya ni kitu ambacho kimekithiri sana. Hebu sikia vile Biblia inasema kuhusu muuaji. Hebu tusome hapo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 24:17.
Mambo ya
Hiyo roho tumeikemea kwa jina la Yesu, ambayo nimeambia hawa ndugu zangu ya kwamba Yesu ni Mungu na waelewi, na nimeshawapatia 1 Timothy chapter 3 verse 16, na bado washiki ile kitu, lakini Mungu atawasaidia wataelewa. Hebu soma tusikie vile inasema.
Walawi ngapi?
Walawi 24:17. Hiyo roho ya kuua Kenya, hata nyinyi wanasiasa nyinyi mnatusikiza hapa, tunawaonya nyinyi. Hiyo mambo ya kuua, yaani uko sana mwanasiasa mwenzako unamuua, unamtupa msituni, yaani unamvua nguo, unamuua, unamteketeza wewe. Unajua hiyo kitu kama Wewe, itapata watoto wako. Kwa hivyo hilo jambo lazima tuliache hapa Kenya. Hata polisi kuua watu ovyo ovyo. Unakuta saa zingine Muislamu kama unasema ni Al-Shabaab, unampiga risasi unamuua pasipokuwa na sababu. Wewe nakuonya pia wewe kwa jina la Yesu. Hiyo damu ambayo unamwaga itakulamba wewe mwenyewe. Soma tusikie nasema aje.
Na mtu ampigaye mtu hata akafa
Na mtu ampigaye mtu hata akafa, lazima huyo mtu atauawa.
lazima atauawa.
Ndio hiyo peke yake. Yaani mtu ampigaye mtu akamuua. Na mimi nashukuru Mungu, hata ukiniua nikufe mapema, hata bado utakufa. Hata bado utanifuata. Hakuna utabaki hapa milele. Unajua kama ungeniua alafu ishi dunia forever. Unajua dunia pia ina utamu wake. Hatusema tu ati dunia ni mbovu hivi hivi ina utamu. Yaani hata ukiniua hata pia utauawa. Hebu pia soma kwenye kitabu cha Hesabu. Tusikie vile Biblia inasema. Hesabu 35:33. Yaani ni jambo la kushangaza. Na wale watu ambao wanafanya hizi vitu ni watu ambao wanajitanisha na jina la Mungu, wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Sasa ni Mungu gani tunaabudu kama tunaweza kufanya mambo kama hayo? Hiyo roho ya mauaji Kenya tumelaani. Na wewe President Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu unatusikiza, twakuomba sisi kama wahubiri tusaidie wahubiri wa Kiislamu na sisi wahubiri tutembee hii Kenya mzima, twende tukikemea hizo roho za kuua ili taifa liwe na amani. Wala sisi hata watatawala kwa amani, kwa sababu kila saa damu inamwagika. Ona sasa Uasin Gishu vile watu wanakufa. Ona vile mahali kama Trans Nzoia vile watu wanakufa. Angalia mahali kama Bungoma vile watu wanakufa. Hiyo area ya Soi, hiyo area ya Soi tunakuja hiyo. Hiyo mnachukua watoto wadogo mnabaka, mnaua, mnatupa kwenye miwa, tunakuja huko. Na mimi Waislamu siku ya leo nataka mniambie kama mnaamini albadili. Kwa sababu kuna kitu kinataka ifanywe ili watu waogope. Nataka kujua kama albadili ni Kiislamu ama sio Kiislamu. Kwa sababu nina uwezo nikitumia hii Biblia kujua nani aliua mtu. Sikudanganyi. Hebu soma hapo tusikie.
Inasema hivi, hamtatia unajisi nchi ambayo
Unaona, hamtatia mnajisi nchi ambayo
mwaka kwa kuwa damu huitia nchi unajisi,
kwa kuwa damu uitia nchi unajisi, wala hapana sadaka
wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu
itoshayo kwa ajili ya damu ambayo imemwagika,
ambayo imemwagika, isipokuwa ni damu ya huyo aliyemwaga.
isipokuwa ni damu. Na sasa huyo ambaye aliyemwaga hiyo damu kama haonekani, si basi zote utaumia. Najua wengine wakienda kotini, nyinyi mahakimu, hebu nisikizeni hapa, najua Mungu amewaita, lakini mambo ya kuachilia mtu ambaye anajua aliua, anakuhonga na hiyo pesa umekula wewe, hiyo pesa umekula wewe, itakulamba wewe na huo hakimu yako pamoja na watoto wako, kwa sababu umekosa. Kama mtu ameua, hakuwezi kupakia hiyo pesa tena uchukue na umwachilie. Wewe hiyo damu ya huyo mtu aliyeua, wewe ndiye itakula wewe, sikudanganyi wewe. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Zaburi, Mithali 28:17. Kwa sababu nimeona watu wengine wanaua na sasa wanatembea huku na anajua aliua mtu. Sasa atakutana nao watu ambao waliwadhulumu, anawadhihaki. Wewe ambao uliua mtu wewe na kuonya na kidole ya kuhani wewe. Hiyo damu utalipa, sikudanganyi wewe. Na kama utalipa wewe watoto wako, umeshaleta laana katika familia yenu. Hebu soma usikie.
Aliyelemewa na damu ya mtu
Alielemewa na damu ya mtu
atalikimbia shimo,
atalikimbilia shimo,
wala mtu asimzuie.
wala mtu yoyote asimsaidie, hata wewe hakimu usimsaidie. Bible imesema mtu aliyeua mtu analemewa na damu ya mtu aliyeua, atakimbilia shimo yeye mwenyewe, amejichimbia kaburi yeye mwenyewe.
Naam.
Na Bible inasema usimsaidie. Kwa hivyo hiyo roho tumeikemea kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya taifa. Na president, kwa sababu natusikiza, twakuomba tusaidie kama Wakristo na pia wahubiri wa Kiislamu, utusaidie ili tuende taifa mzima tukionya watu umwagikaji wa damu ni kitu baya, na Mungu ameikataza na Allah Subhanahu ameikataza, na hayo sio mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Tunawaonya nyinyi kwa jina la Yesu, tunawaonya nyinyi.
Naam, shukran sana bwana askofu. Askofu ameshika nari, wanasema mpaka anakata jasho na vile kuna baridi. Nairobi kuna baridi sasa hivi.
Ila kataja mambo ya albadili sijui.
Kasema Albadiri, mimi kwanza Albadiri sijui. Hiyo sijui, nasikiaga tu, sijaelewa ni nini.
Mimi mwenyewe nasikia mambo ya albadili, mimi sijaelewa.
Hujasikia mambo ya Albadili?
Sisi hatujui.
Nasikia tu.
Hamjui mimi na hiyo na huo msemo umetoka kwenu. Albadili si mahali kuna kitu nyinyi mnafanya nyinyi masheikh ambacho sisi hatujui. Wakati kitu imefichwa kuna kitu mnafanya nyinyi ndio. Sasa ule atakayekuwa mwenda wazimu ama ule mambo itamlemea, ule ndio alifanya hiyo kitu. Wewe Wewe unajua vile damu.
Yaani leo Bishop amejua albadili, sisi hatujui makubwa
Sasa
Alafu kwa taarifa zenu leo Bishop tumemletea Qur'ani, maana tuliahidi kumpa Qur'ani tafsiri ya
haya. Naam.
lakini albadili mtaniambia nini?
Kiingereza.
Na sijui kwa nini mnajificha ficha kwa hiyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi nataka kwanza Sheikh Yusuf Wambugu akukabidhi rasmi.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Shukuru sana shehe kwa kunipatia Quran. Sasa na ujiandae sasa.
Sasa hapa ukisoma
Hii ngoma nikiishika vizuri nitakutoa jasho vile hujaiona.
hautazungumzia moshi ya albadili. Sawa sawa, karibu sana.
Tunakukaribisha vile vile katika Uislamu na wale ambao wangependa kupata Qur'ani.
Asante. Asante, nashukuru.
Nafikiri Ustadh Yusuf pia atatoa namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana naye, utapata Qur'ani yako, kama ni tafsiri ya Kiswahili, kama ni ya Kiingereza, inshallah utapata. Sasa hivi nimpe Ustadh Yusuf Wambugu dakika 5. Mimi kuna kitu bado sijasikia bwana askofu akitaja.
Na hapo ndipo narudi sasa.
Sasa hii damu hii, maana damu damu damu. Alafu nikiongea kama bishop mimi nitakohoa. Damu. Tunakemea katika jina la Yesu.
Jina la Yesu
Damu ya Yesu inaokoa. Si damu ya Yesu inasafisha. Hii sasa.
inabariki.
Hii mambo ya damu damu damu. Sheikh, hebu tuambie kidogo mambo ya damu.
Kwanza sisi tunamshangaa Bishop, ndio amezungumza maneno mazuri. Hii mambo ya uwaji yote yote tunapiga marufuku. Hata sisi kama Waislamu hatukubali mambo ya watu kuuliwa pasipokuwa haki.
Ila nimefurahi sana leo.
Mauaji na umwagaji wa damu katika Uislamu umepigwa marufuku kabisa. Hata tukirudi katika Qur'ani 2:84 hadi 85. Sikiliza Qur'ani. Qur'ani iko wazi, imepiga marufuku hayo. Ila sisi twashangaa, mbona mimi na shido Bishop anakataa yapi, anakubali yapi? Hii damu ya umwagikaji hii ya ulimwengu amepiga marufuku, na ni Qur'ani na Biblia pia imepiga marufuku.
Naam.
Lakini bado tena yeye kama Mkristo anasema ameoshwa na damu, anakubali na anachangia na anafurahia sana damu ya Yesu kumwagika msalabani. Hapa napo tutaelewa vipi Yesu
Yesu. Maana sio Yesu yule wa Mariamu, huyu Yesu alikufa msalabani labda mwingine.
tena? Sasa unashindwa, huku wanakataa umwagikaji wa damu, huku pande nyingine wanashangilia. Maana ikiwa Yesu atakufa msalabani, damu yake imwagike, inawaosha wao dhambi zao. Sasa tena damu tena ije ikuoshe vipi? Hii ni mada nyingine nyeti sana.
Mimi ni mwenyekiti tu, acha nisikilize. Mimi ni mwenyekiti.
Haya, mimi niko tayari.
Teremka chini.
Anakumbukeni habari hii nayo tulipochukua ahadi yenu kuwa hamtamwaga damu zenu
Ndio, ndio. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni habari hii tena. Tulipochukua ahadi, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi na wanadamu kwamba hawatamwaga damu zao.
wala hamtatoa watu wenu katika miji yenu,
Wala hamtatoa watu wenu katika miji yenu, kama vile umesema Wasirigishu, sijui pande zile watu wanatolewa manyumbani kwao, wanatoana ndani ya manyumba. Hii ahadi Mwenyezi Mungu alichukua na Bani Israeli, alichukua na wanadamu wote, wasimwage damu na wasitoe watu ndani ya manyumba zao.
kisha nyinyi mnaoa watu wenu
Mnawaua watu wenu.
na mnawatoa baadhi yenu katika nyumba zao,
Na kuna wengine wanatoana ndani ya manyumba, watu wanaua watu wao, wanawatoa ndani ya manyumba zao.
mnasaidiana juu yao katika kuwadhuru kwa njia za kukupatisheni dhambi na kuonyesheni uadui.
Ndio, ndio, ndio. Kumbe hii mambo ya kuua na kutoa watu ndani ya nyumba zao zinapatia watu dhambi na mnajionyesha kwamba nyinyi ni maadui.
Na wakikujieni mateka mnawakomboa, na hali imeharamishwa kwenu kuwatoa.
Ndio imeharamishwa kwenu kutoa, yani kushika mateka. Hizi zote zimeharamishwa, hiyo mambo yamekuja kuondolewa. Kwa hivyo hii umwagaji wa damu, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi na wana wa Israeli, alichukua ahadi na wanadamu wasimwage damu, wasitoe watu wao ndani ya manyumba zao. Lakini hayo ndio yanayofanyika sasa hii duniani. Na pia katika kitabu cha nini cha Qur'ani 12:107. Hii ndiyo sababu ambayo imemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, amekuja kuondoa hayo yote, na yeye mwenyewe akawa vipi? Yeye Muhammad hakuja kumwaga damu kwa ajili ya watu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad hakujitolelea ati amwage damu ama damu yake imwagike.
Maana damu asili yake ni kuchafua, sio kusafisha. Soma 12:107 Qur'ani.
Je, namaanisha kuwa 108
Aha. 108. Aha.
12 sio 107 108. Sema hii ndiyo njia yangu, ninaita.
Aha. Andiko ni 21:107, 107 inasema wama arsalnaka, sio 12. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Hakumleta Muhammadi isipokuwa awe huruma. Angalia kwa haraka haraka, Mtume alienda katika mji mmoja unaitwa Taif, huko karibu na Maka. Kule alikwenda kufikisha kalima, kwenda kufundisha la ilaha illallah, kufanya da'wa kama unavyoelewa Bishop.
Yeah.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, wale wazee wa mji wakasema, wakaamrisha vijana wachukue mawe wamtupie Muhammad. Muhammad alipigwa, mwili wake ukaloa damu. Damu ya Muhammad inamwagika kwa sababu ya kutangaza la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia Muhammad alipokuwa akitoka katika mji wa Taif, jua lilikuwa kali sana kama tunavyojua Saudia. Akaona mahala kuna kivuli, akatulia, akawa anasoma Qur'ani, na hapa ndipo majini walisikia Qur'ani. Bishop, hiyo hayo makubwa kwa majini walisikia wakasema, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uogofu. Walisikia Muhammad akisoma pale. Malaika Gabrieli alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, ye Jibril, Gabrieli anakuja kumtetea Muhammad, amepigwa na mawe, damu yake imejaa ndani ya kanzu yake. Gabrieli anamwambia Muhammad, unatakaje sallallahu alaihi wasallam? Nigeuze mji wa Taif, kwa vile wamemwaga damu yako, niugeuze upside down, nimalize watu wote wa Taif. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haangamizi, yani hamwagi damu isiyokuwa na hatia. Anamwambia Jibril ama Gabrieli, waache, huenda katika migogo yao kukatoka watu wema ambao watakao niamini mimi na watamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Gabrieli anarudi mbinguni, anasadikisha maneno ya Mtume, anasema kweli aliyesema kwamba Muhammad ni huruma kwa walimwengu wote, basi kasema kweli. Ingekuwa ni wewe Bishop umepigwa mawe hivyo, ukamwaga damu, umepata mtetezi na ni malaika, ungesema maliza hao wote.
Naam, shukran sana, shukran sana.
Lakini angalia Muhammad alikuwa ni huruma sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, shukran sana, shukran sana. Naona mada imekuwa ni tamu mpaka muda karibu usahau muda unaenda, lakini tunashukuru kwa kuwa ujumbe uliokuwa unafikisha ni muhimu sana sana sana.
Naam.
Nikajifunza kitu kwamba kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa alaihi salam, aliyemwaga damu kwa ajili ya kunipigania mimi ambaye naijua naweza nikatoa shahidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipopigwa mawe mpaka kanzu ikaloa damu.
Kule Taif.
Lakini ingine hii hataki kuzungumzia,
Ya Yesu hatuna ushahidi. Naam.
Na nitaizungumzia mkitaka.
hataki kuzungumzia kabisa.
Yesu alishamwaga damu kwa sababu yangu kabisa.
Mimi damu najua Yesu alimwaga,
Unajua dini yenu imejengwa juu ya msingi ya damu ya mtu ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nyinyi si.
Lakini sasa dini yetu imejengwa juu ya damu ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu na ambaye ni mwana wa Mungu. Hebu nisomee kwenye Waebrania.
Tumpe nafasi aulize swali kwanza.
Obey.
Sasa najua nakusikiliza, maana naona nishakuchokoza kidogo, unaanza kupandisha,
Ya. Ya kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
unaanza kupandisha. Mimi najua damu Yesu amemwaga, sikatai, lakini katika Luka 2:21 ilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto akaitwa jina lake Yesu.
Hakutahiriwa. Yes.
Pale alipopigwa tu nge,
Lakini si unaelewa,
Damu ikamwagika.
damu ilitoka pale.
unajua okay.
Sasa una dakika 2 za kuuliza swali, askofu.
Ya.
Umuulize swali ngumu, na mimi hurudia kila siku, muulize swali ngumu kabisa.
Sasa mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya vile tuendelea vyema. Na ninyi ambao mnatusikiza, naamini mnabarikiwa na mmejifunza mambo mengi. Nyinyi wa Kristo na nyinyi Waislamu, mauaji lazima tuweke pembeni, kwa sababu hiyo itatuletea baraka, itatuletea laana. Sasa mnataka kuuliza hivi, kwa sababu katika Biblia kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 2, Biblia inasema hakuna lililofichwa ambalo halitajulikana na hakuna ambalo lilifunikwa ambalo halitafunuliwa. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunaweza jua ni nani ambaye aliua mtu mahali. Na mimi nikiwa mmoja, sikudanganyi. Ni mtu akiwa ameuawa mahali na watu waniite kabisa. Kuna maombi yangu wanaomba na naijua kabisa na nitathibitisha kwenye Biblia hapa. Nikifanya hiyo maombi lazima nitajua ni nani aliua huyo mtu kwa jina la Yesu. Sasa nataka nijue Waislamu, kama mtu ameuawa mahali, Ama kitu imefanywa na imejificha, mnaweza fanya vipi mpaka ukweli ujulikane? Kwa sababu hawa watu ambao wanatusikiza, kando na kuwahubiria na kuwafunza, wanataka pia kujua ukweli. Wanataka kujua ukweli, sio tu tuwaambie kwamba watu wasiue. Sasa huyu ambaye ameua watu na amejificha, saa zingine polisi ameenda kule akahonga akatoroka, ama saa zingine ameenda kotini akapatiana pesa akaachiliwa. Na wewe hakimu, wewe hiyo pesa umekula huo mtu na unajua aliua mtu, umejiletea shida. Sasa nataka nijue Waislamu, kwa sababu ndio wadhibitishia kwa Biblia vile naweza fanya mpaka nijue mtu ambaye aliua mtu. Sasa nyinyi mnaweza kama kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mmesema anajua mambo yote, na huyo ndio mnaabudu na huyo ndio mnasifu. Sasa unaweza tumia hilo jina lake aje mpaka ujue ukweli mahali, kwa sababu unaweza tumia jina la Yesu na nijue kabisa mtu aliyeua mtu. Sasa nijibu hilo swali.
Naam. Nadhani bwana mwenyekiti umesikiliza swali lake.
Hili swali nimelisikiliza vizuri na mimi sitaki kusema maana swali nimelisikia vizuri.
Naam. Naam.
Maana nataka kutupeleka katika kisa cha Bakara.
Na mimi siendi hukule. Kwa mimi hata akili ilikuwa imekuja pale Bakara wakati Nabii Musa alayhi salatu wasalam jamaa zake, jamaa wa kabila hii na kabila ile walipouana, ikawa mtu amekufa haijulikani nani ameua.
Naam. Ndio.
Pale kulikuwa na kisa kirefu sana. Kulikuwa na kisa kirefu sana pale kwa sababu kulitokea, ilibidi Musa aende akaongee na Allah. Alipoenda kwa Allah
Ule ule Musa wa Bible.
ama si wote Waislamu, huyu wapi?
Wote ni Waislamu.
Tuendelee basi.
Alipoenda kuongea na Allah, anamuuliza Allah, wale jamaa wamemtuma wanataka kujua nani aliyeua yule mtu.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha, nenda waambie wachinje ng'ombe.
Ndio.
Lakini wale walikuwa ni makaidi. Unaona? Walipoambiwa wachinje ng'ombe, wanaposema wewe Musa unatuletea mzaha, unaleta mchezo. Hebu rudi kwa Mola wako ukamuulize ni ng'ombe wa kala gani? Kwanza walitaka umri. Mwenyezi Mungu akawaambia si mzee na si mdogo. Si mdogo. Yaani ng'ombe wa mwaka moja hivi. Akasema hao ng'ombe ni wengi sana hapa. Ni wakala gani? Mpaka ikafikia ng'ombe yule ambaye anatakana kuchinja ni mmoja peke yake katika nyumba ya Israeli. Na alikuwa ni ng'ombe wa kijana ambaye ni kijana yatima ameachiwa kama urithi. Kisa kirefu sana pale. Na mwisho ilitokea alipochinja yule ng'ombe, aliambiwa na Mungu achukue tu hii nini mkia wake, agoge yule maiti, yule maiti aamke aseme nani aliyemuua.
Mkia.
Na aliamka.
Aliamka katika jina la Allah. Lakini kwa sasa ikitokea kifo kama hicho, watu wameua, ama mtu ameuliwa na haijulikani nani ameua, mtatawakali kwa Allah, mwende kwa DCI, muandikishe kwa CID, CID wafanye uchunguzi mkiwa mnategemea Allah.
Ya.
Allah wapatie wale akili, watajua nani aliyeua huyu. So hivyo ndivyo tutakavyofanya. So DCI ndio itashughulika kushughulikia yule ambaye ameuliwa, lakini tutategemea Allah, tutawaombea Mungu, Mungu awape hekima na akili, na kweli wenyewe si ufanya hivyo.
So mambo ya cheke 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 kichwa.
Hakuna kwenda kwa mganga.
Naam.
DCI hapa Kiambu.
Ndio.
Alafu tulipoti kwa CID, CID wafanye uchunguzi, tukiwaombeaga Mungu na Mungu atadhihirisha ukweli. Na yametokea mengi. Kivisa vingi CID wameprove kwa uwezo wa Allah na kama kweli Bishop anasema yeye anajua ku identify walioua, tunamtuma Kitengela.
Kwa wale watoto wawili
Kuna watoto wawili wameuliwa pale Kitengela. Aende, hata sasa hawajazikwa. DCI iko kuchunguza. Uende Bishop uombe kwa jina la Yesu huyo ambaye unasema sijui ni Yesu gani. Uombe urukaruke juu.
na kuona kuri wameshika karatasi hapo.
Akanikumbusha. Akianza Bishop alikuja na hizi picha. Akasema hapa kuna Bishop Alexander Moge.
Ya.
Hakuna mtu anajua aliyemuua, na Bishop amesema anaweza kuidentify. Kwa nini hujaweza kufanya uchunguzi ijulikane nani amemuua huyu? Bishop amesema ana njia ya kuita katika jina la Yesu, akajua nani aliua Robert huko. Bishop, tusio waogo wasahaulifu.
Tunataka kwanza ufanye hii shughuli, wewe ndio umekuja na hii karatasi, uidentify wauaji wa hawa, tutajua kweli wewe kwa jina la Yesu unaweza haya yote. Tuko pamoja Na akimaliza haya, kuna yale ingine yanasubiri pale Kitengela.
kabisa.
Sio tusiwe, na ndio nikakueleza sisi tunatawakal ama tunategemea Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu anawasaidia wale viumbe kuweza kuidentify wauaji.
CID.
Nadhani Bwana Bishop utakuwa umenielewa kufikia hapo.
Ya.
Kwa hivyo Qur'ani imekataa mauaji ya holela, ya kiholela holela, na sio Uislamu. Na sisi kama Waislamu hatuungi mkono mauaji, umwagaji wa damu katika nchi usiokuwa na sababu za muhimu. Mtu ambaye hajaua sio haki kuuliwa. Watoto wadogo kwanza ni dhambi kubwa, tunajiletea laana. Kina mama tunaua, ni haramu kuua mama, mwanamke ni haramu bana. Kuua watu wazee ni haramu.
Lakini mbona Al-Shabaab wanaua kina mama na wanaua watoto? Na hao watu wanaitanishwa na dini yenu.
Hiyo tunasema tunakemea hizo.
Anakuuliza okay, ni ukweli kabisa Al-Shabaab ni
Mtume sallallahu alaihi
Naam,
Waislamu
wasallam.
sasa kidogo kwanza sauti ya mwenyekiti.
Naam.
Right.
Umechemka Bishop.
Naona pande zote mmepandisha, na mimi kazi yangu ni kuwatuliza na mtapata maji baridi, japo kuna baridi.
Naam. Naam.
Anasema dawa ya moto ni moto.
Naam.
Sasa naona maswali yanazidi kuchipuka, lakini nataka kidogo yani iwe takhfifu pande zote. Huyu anauliza kwa nini Al-Shabaab wanaua kina mama
na watoto.
Hiyo katika Uislamu ni haramu kuua mama, wanawake na watoto.
na watoto? Ndio.
So sasa hizo sababu zao wao ndio wanazijua wenyewe, maana sisi hatushirikiani na vitu kama zile. Ndizo tunapiga marufuku, kama vile wale wameua watoto kule Kitengela, hatujui kwa nini.
Ya.
Kuna wale wameua huko Uasin Gishu, hatujui kwa nini. Tuko pamoja?
Ya.
So hizo zote tunasema ni vitendo ambazo zinaenda kinyume na madini, kinyume na Mungu. Hatuwezi sema Al-Shabaab akifanya kitu ni Uislamu. Hiyo sio Uislamu. Uislamu ni amani.
Asante sana.
Asante.
Hii ni nafasi ama ni fursa ya Muislamu kuuliza swali. Kwa hivyo utamuuliza,
Mimi hata sitaenda mbali.
umuulize swali.
Kuna swali ambalo unaulizaga na unamwambia aniulize, lakini hajawahi kuniuliza.
Ndio.
Ila mimi sasa inabidi nigeuze kibao.